Let's now bring you a story of some drama in the city. Residents of a flat in Tassia, Embakasi, became prisoners in their houses after the agent in charge of the flats welded the gate at the main entrance after the tenants rejected an increment in rent. Mashirima Kapombe has the details.
Families in this flat in Tassia, Nairobi were separated for 10 hours after they raised objections on a rent increment imposed by the agent.
Wanasema tuongezee 1,000 na ambapo tulikuwa tumeenda kwa ofisi tukapeleka barua tukasema ya kwamba tutengenezewe plot, na mpaka hapo amekataa kabisa.
Juzi huyo agent alikuja akaniambia atafunga, nikamwambia utafungaje nyumba? Kwa maana mwezi ngezi kwa nimekuwa nimechelewa. Asubuhi leo nimeweza kutumana pesa 6000, nimelipa receipt ndio hapa.
Just few days, people have been paying their rent, their normal rent, and the agent have never been taking the rent. They've refused, they've gone silent. It is only today they had issued an intimidative statement that they will deal with us accordingly.
The agent walked the talk and dealt with them as threatened. Those inside couldn't leave, and those who were away were locked out, causing drama in the estate.
Tuko ndani, watoto hawajaweza kukula lunch, watoto wangu hawajapelekewa lunch.
Huyo mwenye alikuwa ananishuka akaniambia wacha nitengenezee watoto kwanza lunch alafu urudi nikuje kukumalizia. Na mimi nikaenda kupikia watoto lunch. Sasa kwenda kupelekea watoto lunch kurudi, niliacha watu hapa wakichomelea gate. Mimi nikafikiria ni kawaida, ni repair ya gate inatengenezwa. Kurudi ndio nikamwambia nimepeleka chakula, we umepeleka? Akaniambia tumefungiwa hapa ndani, hata chakula nimefanya kurusha. Nimerushia watoto wapelekewe shule. Sasa vile ameniambia amerushia watoto wapelekewe shule, nikamuuliza ni nini? Akaniambia hata mimi tunaambiwa ni rent, tuongezee rent. Nikamuuliza na sasa utanimaliza aje na ninafaa kwenda kazi usiku?
Hours later, onlookers set the stage for the prison break the tenants inside were hoping for. The estate agents were later arrested after police were tipped off.
This has been happening here for quite a number of times around within this community, and it's something that this agent is used to. They think everyone is ignorant, but we are not ignorant as such.
The tenants say they rejected the increment since the condition of the flats is deplorable. Mashirima Kapombe, KTN News.